Jumatatu ya Oktoba 6, 2025, hii hapa siku nzuri, tunakutana tena kupitia Manara TV kuendelea kuzungumza michezo na watu mbalimbali ambao wamewahi kufanya vizuri katika soka la nchini Tanzania. Bila shaka unatutazama hivi sasa ukisikia jina la Ally Mayay Tembele, kuna kumbukumbu kubwa ambayo inakujia kichwani kwake, inakujia kichwani kwako. Tuko naye hapa kupitia Manara TV, mengi utakwenda kuyasikia, lakini pia tutazungumza soka la sasa nchini Tanzania, especially kwa wababe wawili wa Kariakoo, Simba pamoja na Yanga, michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yamekwisha kucheza, lakini pia kwenye hatua za michezo ya kimataifa, bila kumsahau Singida Black Stars na Azam FC ambao wao wanatuwakilisha kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Umu Mdoe ndio langu jina, Chuda 99 nyuma ya kamera. Karibu. Habari za wakati huu?
Salama, karibuni sana kwanza Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Karibuni sana.
Tunashukuru kufika hapa.
Yeah, karibuni sana. Na hongereni sana.
Imekuwa ni mara ya pili tumekutana.
Of course, ni mara ya pili kwa sababu wana michezo siku zote ni familia moja. Kwa hiyo tuko katika familia moja wana michezo.
Kabisa kabisa kabisa. Nimefurahi kufika hapa na wewe ni mchezaji wa zamani ambaye ulifanya vizuri kwenye klabu ya wananchi Young Africans. Jina la Ally Mayay Tembele liliimbwa kweli kweli kwa namna ambavyo ulikuwa ukifanya kwenye miguu yako ambayo umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Tuanzie mbali kidogo, historia ya Simba na Yanga kwa miaka ambayo wewe unacheza na miaka ya sasa hivi, kuna utofauti upi?
Of course, tofauti ndio kwa sasa hivi, kwanza tofauti kubwa. Kipindi kile sisi tunacheza ilikuwa ni wanaita amateur football. Ulikuwa sio soka la mpira wa kulipwa kama sasa hivi ambapo ni professional football, ambapo sasa hivi mnasaini mkataba kabisa ambao unakuelezea kwamba sio tulipwa kiasi hichi, lakini wakati ule ilikuwa ni amateur football, ingawa ndio tulikuwa tunapata kitu, lakini ilikuwa ni amateur kwamba hatukuwa tunasaini mikataba, ilikuwa tu mimi Ally Mayay Tembele najiunga na timu kwa msimu huu. Ndio kipindi kile akina mzee Ngozoma Matunda, akina Francis Mponjoli Kifukwe baadaye, lakini kwenye mwisho wa mwezi na ilikuwa unachukua kwa watu viongozi wakati ule viongozi na gate collection ilikuwa ni moja kati ya vyanzo vya mapato. Kwa hiyo kwa wakati ule ilikuwa ni amateur football, lakini sasa hivi ni profession ambapo wachezaji wanasaini mikataba. Lakini utamaduni wa ushindani wa vilabu hivi unavyoniuliza hilo swali, ni utamaduni ambao sisi tumeukuta pia tangia waliotangulia miaka hiyo walioanza kucheza kina kaka zetu akina mzee Sunday Manara. Wakati huo utamaduni huo wa ushindani ulikuwa ni hivyo hivyo, lakini moja kati ya kitu ambacho mimi bado naendelea kukikumbuka kwa vilabu hivi, wakati tunasajiliwa, mimi tumekuja tumesajiliwa, tunafika tunatoka CDA ya Dodoma hiyo 98 99, tunafika hapa tunakwenda pale klabuni, alafu baadaye tunatoka pale tunakwenda sehemu moja maeneo ya Pugu. Sasa unaweza ukafikiria Pugu ya mwaka 98 ilivyokuwa mbali distance. Tumeondoka na gari, tuko mimi na Abdalla Msheli, yuko beki wangu mmoja, naye tulikuwa pamoja. Tunakwenda kule Pugu, tunafika kwanza, of course ni milimani kule. Tunafika kule kwanza usafiri tu wenyewe ni kama masaa matatu hivi mpaka kufika kule Pugu, na barabara za wakati ule njia, maana sio barabara ni njia. Unajua kuna tofauti kati ya barabara na njia. Njia. Tunafika kule tunakuta wazee wote, wazee wa Yanga wako pale, na wakati ule mnafika pale, tunaingia ndani, mnawekwa pale, tunakuta wanasoma dua, inasomwa dua kwamba hawa wachezaji ndio wamesajiliwa. Tunafika pale inawekwa ubani, moja kati ya maazimio wakati ule mnapewa kabisa maazimio kwamba mchezeni lakini msifungwe na watani wa jadi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho bado taendelea kuikumbuka, na siku zote hata kwenye mazungumzo huo nazungumza kwamba sasa mentally hiyo kwamba ndio tumekuja kucheza hapa, lakini tufanye come sun come rain, tusifungwe na mtani wa jadi. Kwa hiyo na unaazimia, unaahidi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kilikuwa kina mchango mkubwa sana. Of course ndio ni utamaduni, ni culture. Ni utamaduni ambao ulikuwa na mchango mkubwa sana. Kitu ambacho yani unatoka pale kweli. Kwa hiyo yani tufungwe lakini tusifungwe na Mtaani. Kwa hiyo ni moja katika kitu ambacho kwa kweli kilikuwa ni utamaduni ambao tangia wakati ule nafikiri na wazee wamekuwa wakiuendeleza, kwa sababu ni vizazi na vizazi na vizazi, ni kitu ambacho bado kipo kichwani na kiliendelea kuwepo kichwani. Na of course ndio uongozi unabadilika, mabadiliko ya teknolojia yanabadilika, na masuala ya hata administrative style of administration style pia inabadilika, lakini utamaduni huo kwa sababu bado ni timu za wananchi mitaani ambao ndio wanafanya vitu kwa mioyo yao na huwa wanajitolea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeendelea kuvifanya hivi vilabu kuendelea kuwa tofauti na vilabu vingine na kuviendeleza mpaka kufika hapo vilipo.
Bila shaka kuna tukio ambalo unalikumbuka kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, Simba na Yanga miaka hiyo, ukiwa unasakata kabumbu.
Tukio ambalo nalikumbuka ni lile ambalo nimeshalielezea sana katika media nyingi tu, ambalo nimeshalielezea, ambalo ni tukio ambalo lilipelekea kuanza sasa sisi wachezaji kutumika kupropose kikosi cha kucheza, nani acheze, kwa sababu ya tukio hilo. Ni tukio ambalo lilitokea, ilikuwa ni 2000, ilikuwa ni tukio la 99 2000. Tukio hilo ambalo of course mimi nilikuwa kapteni, kocha mwalimu Jean Pierre Shungu, tumeweka kambi, na wakati bahati nasemaga bahati nzuri, lakini haikuwa bahati nzuri. Kipindi kile Simba na Yanga tulikuwa tunapewa favor sana kwenye ratiba kwamba mnacheza ndio, wakati ule sio Premier League, wakati ule ilikuwa ni ligi daraja la kwanza inaitwa. Mnapangiwa mechi mcheze, lakini inapokuwa mnakutana mechi ya Simba na Yanga mnakuwa na wiki mbili za maandalizi. Wiki mbili, wakati hizi mechi nyingine mnacheza na Pamba, mnacheza na Tukuyu, mnacheza tena Ushirika, mnacheza na CDA, mnacheza tu kwa wiki, lakini wiki mbili za maandalizi kwa ajili ya dabi. Kwa hiyo hiyo kwa kweli haikuwa fair, lakini ndio wakati huo ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tukawa tumeweka kambi Kigamboni. Tumekaa Kigamboni hapo, na wakati ule Pantoni kuvuka mwisho ilikuwa ni saa 2 usiku mwisho wakati ule Pantoni. Lakini sasa tumelala usiku kule kambini, saa 6 usiku Pantoni iliwavusha wazee wa Yanga. Pantoni waliipataje? Lakini ilifanya kazi saa 6 usiku ikawavusha kuwaleta kule Kigamboni. Sisi saa 6 usiku tunaamshwa. Tunaamshwa, wazee wamekuja. Na wakati ule kiongozi mwenyekiti alikuwa ni mzee wetu Mheshimiwa Tarimba. Hey, wazee wamekuja, wamevuka na pantoni, wamekuja pale kwenye chuo hicho cha nani hapo cha Kigamboni. Tunafika tunapelekwa kantini. Wazee wale wazee usiku saa 6. Wazee wanasema bana, kuna wachezaji hawatakiwi kucheza. Mwalimu wetu alikuwa Jean Pierre Shungu alivurugwa kweli kweli. Sasa wachezaji hawa hapana.
Sababu za kutokucheza?
Imeonekana walikuwa na viongozi, sijui wameongea na viongozi na nini, kwa hiyo wachezaji hawa wasicheze. Sasa kuja kusoma hiyo orodha ya wachezaji ni wale wote ambao first 11 tunacheza wote. Duko mimi, kina Salvatore Agustino, kina Banza, alikuwa Banza Shikala, Bakari Malima, Peter Manyika, wote ambao tumejipanga kuanza kucheza ndio tusicheze kwa sababu kesho hapana.
Ndio mnatakiwa msicheze
Sasa kocha alivurugwa sana. Kwa hiyo baada ya pale wale wazee wakaondoka na feri Pantoni ilikuwa inawasubiri saa 6 usiku. Na kwa mujibu wa sheria ilikuwa ni saa 2 tu usiku, lakini walivuka saa 6 usiku.
saa 6 usiku.
Sisi tukaenda kulala. Tumelala asubuhi kumekucha, wakati ule saa 4 ndo tunakutana kwenye pale kantini, alafu ile list inasomwa, alafu list ndio inapelekwa kwenye pre-match meeting, ile ile list. Sasa bahati nzuri kocha akafika, anauliza anasemaje, sisi wachezaji tulikuwa tumekubaliana, akasema hapana, list ni ile ile wala haibadiliki. Kwa hiyo mwalimu alichukua ile karatasi, nikaandika mimi kikosi kile kile, kwa sababu tulishapanga tangia mazoezini. Goalkeeper Peter Manyika, fullback nani nini. Kwa hiyo tumepanga kikosi kile kile, kampa ile karatasi akaiwasilisha. Sasa na wakati ule kuna vitu vingine ndio wakati ule hatukutakiwa kuvuka na pantoni.
Mkielekea kwenye dabi.
Sisemi kwa sababu gani hatukutakiwa kuvuka na pantoni.
Haya ni maandalizi ya nje ya uwanja.
Ikabidi tuzungukie Mbagala. Na wakati ule kumbuka, ikabidi tuondoke kama saa 8 hivi kwa sababu ya kuzunguka kule hadi kwenda uwanja wa Taifa. Fika uwanjani ile mechi, bahati nzuri ile mechi tumecheza dakika ya ngapi? Mapema tu kidogo tukafungwa goli. Alifunga goli nakumbuka Thomas Kipese, kitu kama hicho. Thomas Kipese. Da, wazee jukwani tulisema mnaona sasa. Kama wakaanza hatujakaa vizuri. Magoli sisi tulishinda hiyo mechi goli 3-1. Alifunga Idi Moshi, alifunga Sekilojo na akafunga Kaliongala. Hiyo mechi tukashinda 3-1. Sasa baada ya siku hiyo tumerudi sisi kambini usiku, tulishangaa wazee wamekuja wakatuomba radhi.
Baada ya kutuomba radhi kuanzia siku hiyo ndio sasa wakawa inapokuja swala la dabi, wachezaji leteni basi nani proposal yenu Na almost tulikuwa tukipeleka kikosi labda mabadiliko anaweza kafanyika mabadiliko ya mtu mmoja au watu wawili. Kwa hiyo moja kati ya tukio ambalo kwa kweli nalikumbuka na ndio maana nasemaga kwenye mechi hizi za Simba na specifically dabi, figisu ni sehemu ya maisha. Sasa inategemea tu na wewe kiongozi au kocha au nani utaipokeaje hiyo. Unaweza ukaambiwa huyu wakati ni figisu. Kwa hiyo hii utani wa jadi ni moja kati ya kitu ambacho hivyo vitu ni vitu vya kawaida tu.
Hatari kweli kweli. Hiyo ni historia ya zamani kidogo.
Yeah.
Tukija miaka ya sasa hivi, takriban misimu minne mfululizo wananchi Young Africans wamekuwa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia Simba ameweka historia ya kufungwa mara sita mfululizo na mtani wake.
Mara sita mfululizo.
Wengi wanazungumza vitu vingi kwamba uongozi wa Simba uondoke madarakani, lakini wako ambao wanasema upande mwingine kwamba wachezaji wanaosajiliwa, benchi la ufundi ambalo lipo ndio linapelekea haya. Licha ya kwamba benchi la ufundi yanakuwa yanabadilika msimu kwa msimu, lakini matokeo bado yameendelea kubaki vile vile. Changamoto pengine kwa jicho lako sasa hivi sasa unavyotazama hivi vilabu vikubwa hapa nchini, Simba wanafeli wapi mpaka mara sita mfululizo kupelekea kufungwa na mtani?
Kwa kitu ambacho kwa Yanga wamefanikiwa kuwa na ile plani ya muda mrefu, plani ya miaka 4, miaka 5. Ndio kwa vilabu vyetu, moja kati ya changamoto ambayo huwa inavikumba sana vilabu vyetu ni kuwa na short term plan, yani kuwa na plan ya muda mfupi, kwamba mimi katika kipindi changu cha uongozi nihakikishe nimetoa ubingwa, nihakikishe imeshiriki sijui labda kafu katika hatua fulani katika kipindi changu cha uongozi. Nikiondoka mimi, akija mtu mwingine naye anakuja na plani yake, kitu ambacho kinapelekea yani kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Lakini kwa Yanga kwa kipindi hicho kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho unaona kabisa ile plani ambayo walikuwa wameipanga, unaona kabisa hata style of play ambayo wamekuwa wakicheza kwa takriban misimu minne, misimu mitano mfululizo, unaona kabisa inakwenda ile ile sambamba. Ndio kwa Simba hapa kwenye misimu mitatu minne iliyopita nao walitengeneza plani fulani ambayo wakati ule kina John Raphael Bocco wako pale, unaona kabisa walikuwa na plani ya muda ya miaka 4 miaka 5 ambayo iliwafanikisha hadi wakaweza kuingia kwenye hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa walifika kwenye hatua hiyo kwenye misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa vilabu vyetu, kwa Yanga hii hapa ambacho wamefanikiwa kwa msimu hii hapa ni mfano ambao sasa unatakiwa kufikiria zaidi ya hapo. Yani kwa maana ya ndio misimu 5 years development plan, misimu miaka 5, lakini sasa inatakiwa sasa kufikiria hata plani ya muda mrefu minimum hata miaka 10, kwa sababu moja kati ya changamoto ni uongozi unapobadilika, unapokuja uongozi mwingine huwa unakuja na plani nyingine, kitu ambacho kama ilikuwa mmeshafika kwenye sehemu ya kuweka bati, mnajikuta mnavunja ukuta mwanze kujenga msingi, kitu ambacho sasa kinawapeleka mlikuwa mko juu mnashuka chini. Lakini kwa kutokana na ushindani wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, katika michuano ya kimataifa, kitu hicho kimeweza kusukuma sana timu kuwa na malengo ya muda mrefu, kusajili wachezaji ambao ndo kama hivyo unavyoona kwa mfano malengo waliokuwa nayo. Unaona mzizi ya fedha ambayo ofa iliyotoka kwenye nchi za Afrika Kaskazini, lakini kwa sababu kuna plani ya kuendelea, labda yani plani nyingine walishafika hapa, lakini wameweza kuinvest kiasi cha fedha ili kuweza kuzuia, kwa sababu katika plani hiyo inaweza ikawa na negative impact, ndio sababu unakuta wana incur expenses zaidi, lakini kwa sababu ili kutekeleza ule mradi, ile plani ambayo waliokuwa nayo, kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Yanga wamefanikiwa kutokana na hiyo plan ya muda mrefu. Lakini kwa Simba hapa katikati kidogo mabadiliko yaliyotokea na masuala ya usajili wa wachezaji, unakuta usajili wa wachezaji timu umeitengeneza, lakini sasa next season unasajili almost 60%. Hapo unakuwa unaanza upya, kwa sababu unaposajili, kama unasajili 20% wala hakuna shida, lakini unaposajili zaidi ya 60% hapo ni lazima uwe unaanza upya, kitu ambacho kinapelekea sasa na mabadiliko pia ya benchi la ufundi nayo pia yamekuwa na changamoto sana, kwa sababu vilabu vyetu havina sera. Unapoenda kwenye vilabu vingine, kwa mfano kama Bayern Munich, ukienda Barcelona au ukienda na baadhi ya vilabu hata Arsenal, unakuta wana sera, kuna mwongozo ambapo benchi la ufundi likienda linatekeleza, ndio utamtaka mchezaji fulani, lakini hadi zinaelezea baadhi ya maeneo kwamba eneo la goalkeeping lazima mchezaji labda awe hivi, labda eneo la striker mchezaji labda awe na paka kuna age limit. Yaani kuna age limit kabisa kwamba kati ya mchezaji labda sijui central defender au nini awe na umri katikati ya hapa na hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa wenzetu wamefanikiwa, lakini kwa sababu na sisi tunaendelea na sisi tunaelekea huko, kwa sababu kama sasa hivi unavyoona vilabu vyetu mafanikio ambayo wameyapata kufika kwenye fainali ya kombe la shirikisho, maana yake ni kwamba hata kocha yeyote anayekuja mgeni Anatakiwa afike zaidi ya yule aliyemtangulia. Sasa hiyo yenyewe inathibitisha yale maendeleo ambayo soka letu limeendelea kuyafikia.
Kwenye mchezo wa mkondo wa pili hatua ya awali ligi ya mabingwa Simba dhidi ya Gaborone United katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tuliona yes namna ambavyo Gaborone walipeleka ushindani wa hali ya juu kwa Simba, na kama wangetuliza akili vizuri na kutumia nafasi walizopata huenda tungekuwa tunazungumza mengine hivi sasa. Baada ya mchezo ule kulianza taarifa tetesi kwamba Simba wamevutiwa na kiwango cha kocha mkuu wa Gaborone Dimitar Pantev na huenda akatangazwa kuwa kocha mkuu wa Simba. Baadaye kweli tumeshuhudia taarifa kutoka Simba Sports Club, lakini amepewa nafasi ya meneja wa timu badala ya kocha mkuu, lakini taarifa za awali walisema kwamba ni kocha mkuu. Simba walijiridhisha ama walikurupuka kumchukua Dimitar Pantev?
Sasa ukiona hivyo lazima haiwezekani ikawa wamekurupuka tu. Ndio kuna matatizo, kuna changamoto kile ambayo huwa sometime pia vilabu vinakutana nayo kwamba kufikiria tofauti na kile kiuhalisia, lakini kwa kuangalia wasifu CV yake na experience aliyokuwa nayo na maeneo ambayo aliyopitia wameshathibitisha, kwa sababu bahati nzuri hao hata viongozi wenyewe waliopo, kwa mfano ukizungumzia ile kamati ya utendaji ya Simba, ukiangalia almost karibu viongozi wote wale wana uzoefu wa michuano ya kimataifa, lakini pia apart from kuwa na uzoefu, lakini pia hata kuwa na ile network kwa maana ya ushirikiano na baadhi ya wadau na baadhi ya viongozi kutoka vilabu mbalimbali, ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinasababisha kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo ukiona wamefanya hivyo, wamepata maamuzi hayo ya kwenda kumchukua meneja yule, ndio kwenye masuala ya wasifu, CV hizo hiyo criteria ina wasiwasi na CV, lakini kwa wasifu na experience aliyokuwa nayo katika michuano hiyo ya kimataifa, unaona kabisa kwamba kuna kitu na kikubwa ambacho imeonekana sababu hasa yeye ni ile style of play, aina ya mpira ambao Simba, unajua, pamoja na vitu vingine vyote, Simba ambacho kitu ambacho wameendelea kuwa nacho na kiko kwenye hata kwenye washabiki, kwa washabiki kipo wao, ni ile style of play, yani possession style of play, mpira yani kuchezea mpira, kucheza mpira sio ndio mikimbio lazima iwepo mingi, lakini kuchezea mpira ni possession style of play, kumiliki mpira, yani kwa maana ya the best way to defend is to possess, the best way to attack is to possess, the best way to manage is to possess. Kwa sababu ukiwa unamiliki mpira ina maana wewe uko salama. Ukiwa unamiliki mpira ina maana movement zinavyoongezeka utatengeneza tu nafasi, kwa sababu movement za mpira zinafanya walinzi waende huku waende huku waende huku. Kwa hiyo pia hapa inapatikana nafasi. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimepelekea hata wao wamchukue kocha huyo, naamini kabisa ni style of play ambayo yeye ndiyo falsafa yake, na Simba wamekuwa ni waumini wa falsafa hiyo, na hata mafanikio waliyopata kutokana na falsafa hiyo ya kuchezea mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo naamini, na bahati nzuri kwa sababu kitu ambacho kinawanufaisha kuwepo kwa Selemani Matola, kocha ambaye ana uzoefu sio tu wa kucheza bali wa kufundisha na makocha mbalimbali. Kwa hiyo anajua kila kitu kuhusiana na kile ambacho walichopita kocha aliyotangulia, makocha waliotangulia, lakini pia kumsaidia kwenye decision making kocha huyu ambaye of course naye ni muumini wa style of play ambayo Simba wao ni waumini wa style hiyo.
So kuna haja ya Simba sasa kumwamini Suleiman Matola moja kwa moja na kumkabidhi kikosi.
Of course kwa Matola, kwa experience alionayo na kwa uzoefu alionao, kama apart from kuwa mchezaji lakini pia kuwa kocha, hakuna kitu ambacho hakijui katika kufundisha, hakuna kitu ambacho hakijui. Anajua timu, anajua wapinzani, anajua mpaka washabiki. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anapokuwa anafanya maamuzi ni rahisi sana yani ni rahisi, yani anaamini kutokana na experience aliyokuwa nayo, kwa sababu experience, wanasema experience has no substitute, huwa haina mbadala. Yule ambaye alishapitia hauwezi kumfananisha na mtu ambaye hajapitia. Yeah.
Mechi nne za kimashindano, mbili za ligi kuu, mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka msimu uliotamatika mpaka msimu wa 25-26. Kipi kimepungua, kipi kimeongezeka ndani ya klabu ya Simba?
Kwa Simba kwa kweli bado kuna eneo kule pale mbele pale kwenye eneo la finishing bado ni moja kati ya maeneo ambayo wanatakiwa pia waendelee kuboresha pale eneo la finishing. Ndio kwenye mechi ya ligi huku kama hizo, kwenye ligi, mechi ya ligi, mechi ya mwisho wamefunga goli 3 nakumbuka, ambayo wamefunga magoli 3. Hata unaona ndio kama dhidi ya Namungo, yale aina ya magoli ambayo waliokuwa wamefunga, lakini Kutokana na falsafa ambayo Simba wamekuwa ni waumini, bado lile eneo la finishing wanatakiwa walifanyie kazi kwa sababu ndio kipaumbele. Na bahati nzuri, sio bahati nzuri, kwenye mechi za michuano hii ya klabu bingwa, kadiri unavyozidi kwenda, unavyozidi kupanda, ndio mechi zinazidi kuwa ngumu. Kama unacheza mechi ya chini unatengeneza nafasi sita, alafu unatumia nafasi moja, ukizidi kwenda juu unaweza ukatengeneza nafasi moja tu. Sasa kama unatengeneza nafasi sita unatumia moja, je, ukitengeneza nafasi moja maana yake umepoteza mechi hiyo. Kwa hiyo ndio moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukifanyia kazi, kwa sababu hilo ni eneo ambalo inatakiwa kuwa kipaumbele. Lakini pia hata kwenye defense kuna defensive discipline, kuna unnecessary back pass ambazo zinapigwa. Naona kwamba ndio inawezekana ndio style of play, lakini bado kwenye eneo la ulinzi bado ile discipline, nidhamu ya ulinzi na especially kwenye kupossess mpira. Ndio siku hizi goalkeeper tofauti na zamani. Zamani timu ilikuwa inacheza, timu ina wachezaji 10 na goalkeeper mmoja. Siku hizi timu inacheza na wachezaji 11, kwa sababu hata goalkeeper ni mchezaji. Ndio sababu unaona goalkeeper anasogea katikati, kama nyie mabeki ma strikers sijui mnakaba zero distance, mnazuia kuanzia mbele, yeye naye pia anaweza akasogea ili kuweza kuangalia nafasi aanze na nani. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo kwenye defensive discipline na eneo moja kati ya maeneo ambayo wanatakiwa pia wazingatie, kwa sababu huko mbele mechi zinazidi kuwa ngumu hizo za CAF Champions League.
Tumeanza msimu huu wananchi Young Africans mchezo wa kwanza walishinda ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Pamba, lakini watu mashabiki walianza kuzungumza kuanzia pale kwamba yes, Mbeya City mchezo wa pili sare, mchezo wa kwanza ushindi.
Mbeya City sare.
Falsafa ya Romain Folz kama mashabiki, baadhi ya mashabiki hawajaielewa na wengi wakitamani kumuona akiondoka kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu wengi wanakuambia tumeizoea Yanga ya kuanzia magoli 5. Unatamani kumuona Folz akiondoka ndani ya klabu ya Yanga?
Wanasema mazoea hujenga tabia. Ukiangalia mazoea hapa katika hivi miaka hii mitatu, unaona jinsi Yanga ambavyo ilikuwa inacheza, na especially katika mechi za ligi kuu. Yanga hakuna mechi ambayo walikuwa wanacheza na timu hizi hawatengenezi nafasi hata 4, nafasi hata 5, na walikuwa na uhakika aina style of play ambayo walikuwa wanacheza. Wamekuwa na uhakika wa kutoa mpira nyuma salama, kuupitisha mpira katikati salama na unafika mbele. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne. Kwa hiyo washabiki tayari wakawa wameshazoea style of play ya aina hiyo. Sasa kwa hapa kipindi hichi cha mabadiliko haya ya benchi la ufundi kuna vitu vimeonekana kubadilika. Na hata ukiangalia kwa mfano kwenye ile mechi ile, watu wengine walizungumza sijui masuala ya uwanja. Hapana, uwanja sio sababu. Kule Mbeya City Sokoine, hapana, sio sababu. Uliona imekuwa kama self play, mbona kama anapiga vile counter attack. Counter attack zilipigwa zaidi ya sio mara zaidi ya mara 5 mara 7. Counter, yani kwamba zinapigwa pasi alafu zile movement za kwenye midfield za kusupport, kwa maana mpira labda utoke nyuma, hazionekani. Hata ile accuracy rate, kwa maana usahihi wa pasi, zinapigwa mpira mirefu. Mbona inakuwa kama vile. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wapenzi na washabiki, kwa sababu walishazoea style of play tofauti, kwa hiyo ndio maana akawekea yani wakaweka mbona style of play imebadilika apart from matokeo, lakini style of play mbona imebadilika. Lakini ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha mabadiliko ya benchi la ufundi huwa lazima yanakuwa na madhara, huwa lazima, kwa sababu hakuna kocha ambaye anaweza, makocha yani kila kocha huwa anakuwa na falsafa yake ambayo anaamini imemfikisha pale. Mimi huwezi kunibadilisha mimi leo kwa sababu mimi nilipita na falsafa hii hapa, labda 352 au 4, kama 352 au 442 ndio falsafa ambayo imenipitisha nikafanikiwa hapa nilipo. Alafu mimi nafika huko unaniambia bana, badilisha style of play, ucheze style hii hapa of play. Hapana, mimi kote nilikopitia nimepitia huku na nimefanikiwa kupitia style of play hii. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinapelekea kuwa na negative impact, lakini pia inategemea sasa na program ambazo kocha sasa atakuja nazo, kwa sababu anapoingia huwa hawezi kuingiza programu mpya. Akiingia anaendelea, kama ingekuwa pre-season sawa, lakini akiingia kwa sababu amekuja kwenye ligi anaendelea na ile aloianza. Lakini sasa how long will it take, itachukua muda gani ili ile program yake hakikishe na yeye yani inakwenda kama vile ambavyo yeye anavyotaka. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo hazikwepeki kutokana na mabadiliko ya benchi la ufundi ambayo yamekuwa yakifanyika na kama haya mabadiliko yaliyofanyika. Lakini kikubwa huwa baadaye huwa wanajikita, kwa sababu unajua timu kubwa huwaga ipo ndio result oriented, kama ni matokeo. Timu kubwa, unajua timu kubwa kila mechi huwa ni finali. Yaani kila timu kubwa inapokutana, kila timu Huwa timu inakamia. Mbona wanakamiaga Yanga na Simba? Ndio maana unaona kila timu inapocheza na Yanga na Simba ni tofauti na timu nyingine. Sasa kwa sababu ya ukubwa wake, huwa kila timu, kila mechi huwa inakuwa ni sawa kama vile na fainali. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia makocha huwa wanatakiwa kujua kwenye mechi hizo. Kuna wakati pia kama hivi anapokuwa ameingia kocha mgeni, kuwa na result oriented, kwamba matokeo kwanza, alafu haya masuala ya performance yatakuja baadaye. Yeah.
Simba na Yanga wote Oktoba watashuka tena dimbani kwenye hatua zinazofuata ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mabadiliko haya ya mabenchi ya ufundi, lakini haya ambayo yanaendelea kuzungumzwa na pressure ambayo ipo kwa mashabiki wa pande zote mbili, inaweza pia ikapelekea Simba na Yanga kupunguza kiwango chao cha uchezaji.
Hiyo pressure ina manufaa makubwa sana. Unajua washabiki, unapozungumzaga mashabiki ni mchezaji wa 12, yani kwa vitu kama hivi. Kwa sababu hapa sasa hivi tunavyozungumza lazima kocha atakuwa ameshaangalia baadhi ya mapungufu, makocha wote, baadhi ya mapungufu kutokana na kile ambacho washabiki wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ya kuwa na washabiki ambao wanazungumza, wanatoa maoni. Ndio sababu hata katika semina za wachezaji na hata of course siku hizi hata pia makocha wa timu kubwa, wakati ule of course sisi ilikuwa bado, lakini ndo baadaye tunakuja kuona kwamba tunakuja kupata knowledge hiyo wakati tayari tunaelekea mwishoni, kwamba wachezaji huwa wanaandaliwa kabisa kwamba kwa mshabiki ana haki ya kukushangilia ukifanya vizuri na ana haki ya kukuzomea ukifanya vibaya, kwa sababu wewe uko, yani huo timu ambayo unachezea iko moyoni mwake. Kwa hiyo unawajibika kumfurahisha kupitia kipaji chako. Kwa hiyo usipomfurahisha anakufokea, wewe umenifungisha leo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa makocha pia huwa wanatakiwa kukijua na huwa kinawasukuma sana kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo naamini kwa mechi hizi za hatua hii hapa kwa vilabu vyetu na kwa rekodi ambayo walikuwa nayo katika michuano ya kimataifa, of course wanatakiwa tu kurekebisha baadhi ya makosa na specifically katika hizo mechi za away, kwa sababu kwa mechi za nyumbani possibility ya kushinda ni kubwa na kuingia kwenye hatua ya makundi.
Yanga hii ambayo imechukua ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo ni Yanga ambayo ilitengenezwa na Nasruddin Mohamed Nabi.
Nasruddin Nabi.
Yes, amepita Miguel Gamondi, Sead Ramovic na wengine wengi mpaka kufikia kwa Romain Folz. Ikitokea Nasruddin Nabi anarejea kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, unatamani hilo litokee?
Sasa of course rekodi siku zote waga rekodi kama yeye aliyoiweka rekodi ni kweli yeye kweli amehusika sana kwenye kutengeneza kikosi hichi. Kwa hiyo hata kama itatokea yeye akirejea, kwa sababu ni mtu ambaye tayari rekodi aliyoiweka yani inaonekana legacy aliyoiacha, yani kikosi alichokitengeneza kimekuwa na mwendelezo. Kwa hiyo kama itatokea hivyo, of course it's obvious kutokana na rekodi ambayo aliyoiweka na uzoefu na experience aliyokuwa nayo, it's obvious ni kitu ambacho kinaweza kuwa na manufaa makubwa sana, ingawa ndio kila kitu huwa na wakati wake, kwa sababu kila kocha naye huwa anapoingia anataka amweke rekodi zaidi ya yule aliyotangulia. Ni kitu ambacho automatically huwa kinampush. Kama hata hivi kocha mpya huyu sasa hivi na yeye akifika lazima atakuwa kashajua historical background ya watangulizi wake. Kwa hiyo aha, huyu aliyotangulia alifika hapa, okay, sasa ngoja mimi. Kwa hiyo automatically huwa ina motivate kuhakikisha kwamba ana perform zaidi ya yule aliyetangulia, lakini Nabi ataendelea kuwa na rekodi.
Tukiangalia timu nne, nafasi ya kwanza mpaka ya nne, hapo kuna Singida, kuna Azam, kuna Simba pamoja na Yanga, ambao wote wamefanya sajili za maana. Hata ukiangalia wanaoongoza mabenchi ya ufundi ni makocha wenye majina makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Msimu huu kwako unauona msimu wa namna gani?
Kwa kweli kwa msimu huu ni miongoni mwa misimu ambayo inaonyesha kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Unajua hata ukiangalia kwenye ligi, yani kwenye msimamo wa ligi, ni timu moja tu kule chini ndio ambayo haina alama. Ni timu moja tu kule chini ndio haina alama, lakini timu nyingine zote zina alama. Lakini hata timu zenye alama 4-4, almost zaidi ya timu 6 zina alama 4-4. Hiyo yenyewe inaonyesha kwamba ushindani ni mkubwa kuanzia mzunguko wa kwanza. Hata hiyo sare ambayo walipata Yanga dhidi ya Mbeya City ni moja kati ya uthibitisho. Timu imetoka kwenye championship imefika juu, imeingia kwenye ligi, kwenye Premier League, lakini inafika tu inakwenda kukutana na bingwa mtetezi, inakwenda kupata sare. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha. Na kingine ambacho kinathibitisha ushindani, vilabu hivi umevitaja vya Azam na Singida Black Star ambao usajili wao, lakini sio tu usajili, hata mabenchi ya ufundi waliowachukua, unaona kabisa yamejikita kwenye michuano ya kimataifa. Wenzetu wameendelea kwa sababu hiyo. Ukienda timu za Egypt, timu za Algeria, timu za Morocco, timu za Tunisia, zenyewe huwa haziangalii local league, Premier League. Wao yani wanasajili kwa kuangalia CAF Champions League. Kwa hiyo hata msimu huu hapo unaona kabisa usajili wa vilabu vyetu Yani wamejikita kwenye CAF Champions League, CAF Confederations Cup. Kama ulivyoona Singida Black Stars, unaona kina Chama kule, kitu ambacho wanachokitoa, moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli vimekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unasajili kwa kulenga mashindano yale ya CAF, maana ni kwamba huku chini huku wewe tayari umeshavuka. Kwa hiyo ndio sababu kwa kweli kwa ushindani kwa msimu huu wa ligi, ushindani unaonekana unazidi kuongezeka na unaweza ukawa ushindani mkubwa kweli kweli kwa kuanzia mwanzo kama ambavyo tumeona.
Singida Black Stars ya Miguel Gamondi unaizungumziaje? Ni bingwa wa michuano ya CECAFA, wamefanya paredi lao juzi, lakini hata kwenye mechi za ligi kuu jinsi ambavyo wanacheza na wanapata matokeo, unaizungumzia vipi?
Singida Black Stars usajili wao kwa kweli, usajili wao wamefanya usajili mzuri sana. Ni usajili mzuri na benchi la ufundi na experience ya kocha Gamondi, unaona kabisa maana yake ni kwamba hawa wengine hawa wako nao sawa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha jinsi ambavyo wamejipanga, kwa sababu hata msemaji wao alizungumza kwamba michuano hii hapa wanataka wafike kwenye hatua ya mbali, hata robo finali, nusu finali, kama ambavyo vilabu vya Yanga na Simba wenyewe wamefika katika hatua ya fainali kabisa. Lakini kwa Singida Black Stars kwa kweli, kwa usajili waliofanya na kwa jinsi ambavyo wanacheza, achilia mbali kuchukua kombe la CECAFA, lakini pia hata ile performance yao ukiangalia kwenye mechi ambazo wamekuwa wanacheza, unaona kabisa kwamba Singida yani ipo katika level ya kimataifa na wala sio tu ya NBC Premier League.
Ungepata nafasi ya kushauri uongozi wa Yanga pamoja na Simba, ungewashauri kitu gani?
Kikubwa viongozi wa Yanga na Simba pamoja na kushiriki katika michuano hii hapa sasa, wawe na mipango ya muda mrefu zaidi, yani wasiangalie tu kipindi cha uongozi wangu. Ukiangalia tu kipindi cha uongozi wangu bado unawapa mzigo wale ambao wanaokuja, kwa sababu utafanya vizuri kwenye kipindi chako, lakini atakayekuja atateseka, kwa sababu anafika pale anakuta kama wachezaji labda, let's say for example, unasajili wachezaji alafu baada ya miaka labda mitatu ndio wana experience, wachezaji wana experience na mjakuwa na ile program ya kuwaendeleza wengine, unakuta wale wote uliokuwa unawategemea wote labda average age miaka 29. Kwa hiyo ina maana hata kwenye kuanza kushuka kiwango watashuka kwa pamoja wote, kwa sababu wakati ule labda ndio wako kwenye top 29 ndio labda 30. Kwa hiyo hata kwenye kuanza kushuka watashuka wote kwa pamoja. Sasa kwenye kushuka kwa pamoja, kubadilisha kwa pamoja, usajili wa wachezaji wengine huwa inakuwa ni vigumu sana. Ndio sababu hapa kwenye average age ndio unakuwa wachezaji wengine experienced players miaka 25, miaka 29, 30, 31, lakini na vijana hawa ambao wanatakiwa waingizwe miaka 21, 22, 23, hao hizo program za youth za kuwaendeleza hizo ni lazima, ndio hizo ambazo huwa zinakuwa ni long term plan, kwamba wachezaji ambao minimum atakaa hapa minimum miaka 7, hiyo ndio minimum akae hapa kwenye timu miaka 7. Kwa hiyo unakuwa na wachezaji labda 10 ambao wana wastani wa miaka 20 plus ambao wana miaka 7. Hiyo huwa ni rahisi sana kuwa na long term plan, tofauti na kuwa na wachezaji karibuni almost zaidi ya 70% wote above 29 30, hapo waga inakuwa changamoto sana.
Mchezaji gani wa kizao ambaye anakuvutia namna ambavyo anacheza?
Sasa wachezaji wengi, wachezaji wa kizao wako wengi, wachezaji wa kweli wako wengi. Kuna wachezaji ambao walikuwa kina Andambwile ambao walikuwa hawanani, walikuwa watu hawawiki, hawaaminiki, lakini unaona kabisa kwamba jinsi ambavyo wana perform, unaona kabisa kwamba ni kweli ana ile nasema tactical discipline, ile nidhamu ya kufuata maelekezo, unaona kabisa composure aliyokuwa nayo, yani utulivu nasema aliokuwa nao, unaona kabisa kwamba kuna kitu yani amejifunza na yani huyo ni moja kati ya mifano tu, lakini wako wengi ambao vijana kwa kweli wana nani, lakini mmoja wapo ni huyo.
Tajia watatu. Swali la kizushi. Faisal Salum, Feitoto, Lastiboni wa taifa wanamuita hivyo pia. Watu wanasema kwenda Azam FC ni kama amerudisha kipaji chake nyuma. Angekubali dili la kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ama kurejea wananchi Young Africans?
Sasa kila kitu unajua katika modern football unajua football is business, ni tofauti na zamani. Zamani ndio football ilikuwa ni soka la ridhaa, lakini sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho huwa kinaangaliwa ni manufaa ya kiuchumi, lakini kingine pia ambacho huwa najua atakuwa amekiangalia ni kuangalia umri wake, na kikubwa labda of course ndio mashindano ya kimataifa, lakini kwa sababu Azam pia nao wanashiriki mashindano ya kimataifa, nafikiri anaweza kawa labda kaiangalia platform hiyo, kwa maana atapata nafasi ya kushiriki pia mashindano ya kimataifa. Ingekuwa kama Azam hashiriki mashindano ya kimataifa alafu anakwenda kwenye timu ambayo haishiriki mashindano ya kimataifa, hapo ndo pengine Pale lakini bado platform ya kushiriki mashindano ya kimataifa ndio sio kombe la shirikisho, I mean, sio kombe, sio CAF Champions League, ni kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri lazima atakuwa alishafanya analysis na kuona, hata kama ndio atakuwa na meneja wake, na kuona kwamba huku pia anayo nafasi ya kucheza katika mashindano ya CAF Confederations Cup.
Mimi nikushukuru kwa muda wako Ally.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante, karibuni sana.
Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Ally Mayay Tembele, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa pamoja na klabu ya Wananchi Young Africans, tukizungumza naye hii leo kupitia Manara TV kuhusiana na mengi ama machache yanayohusu soka la Tanzania. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Manara TV. Umu Mdoe, nyuma ya kamera kwa Chuda 99. Shukran.